Going straight into our second topic, we are talking about rain in Nairobi. Yes. Yeah. Now, let me ask you, now, you're all residents of Nairobi, of course, yeah? Ukisikia tu ndo hiyo, mvua ndo hiyo, in the next 2 minutes, what do you do?
Nafikiria tu jam vile nitamaliza like a long time on the way.
Ukisikia tu mvua Nairobi imetandika chini, akili ni fair, niko nayo ya kutosha. Kama hakuna, unakimbia kwa rafiki uanze kumwambia hii niongezee, kumeharibika.
I start thinking about how I will spend the next 3 hours positively so that I buy time for the jam to go down so that I go home at 9 o'clock.
Ninge encourage Wakenya hata kama wakipata pesa wasave kidogo, wanunue gari za maana. Hii za Dubai, maji ikiingia hapo wa carburetor zinazima hapo ndani, kisha
Nasikia anasema Dono magari zilikuwa tu zina swim.
Yeah, zilizima.
zinaongeza jam juu ya ingine tena. Afadhali wachange change watoe gari Germany, Britain, kitu kaa hiyo. Ima Dubai jo ngori.
Nilitoka tao kitu kama saa 3.
My goodness. Mpaka 12.
Yeah, mpaka 12. Yani gari mtu anazima gari mpaka analala. Akisikia nyuma ina honk ndio anajua, oh, kumbe jam imefunguka.
But would someone please explain to me the relationship between rain and jam?
You see, most of our roundabouts are manned by cops, by our police. And they help a lot in regulating the movement of the vehicles by terminating this one, this one wapite, alafu now at least there is some regulation. So when there is rain, these policemen run away. So it is left everybody for himself.
Mvua ikianza, everybody wants to rush home, at least akuwe to a walking distance kwake, hata akiwa karibu atakuwa kwake. So wanakuja in a mass wote pamoja, na utapata things like hizo roundabout zetu, vile wanasema they are small to accommodate all those vehicles at the same go.
Magari yetu mingi ni mbovu. Unapata mtu wiper haifanyi na mvua imeanza. Sasa itabidi aende polepole akijaribu kupanua macho aone mbele.
Unapata kwa barabara hawaoni vizuri kukinyesha, especially kama ina rain heavily. Unapata sasa mtu anang'ang'ana anang'ang'ana, si unajua matatu kawaida lazima akiona unalegea mbele nini, wanafunga barabara. So unapata traffic lazima.
Barabara zimejaa mapotholes, kukinyesha zinafunikwa na maji.
Kwanza Vitz, I fear for them. Gari inaenda tu kana disappear.
Bas, inakwama hapo. Then jam inaanzia hapo, unasimama. You've seen Kayole, unaona venye kuna ka Spine Road is worse kabisa kabisa, hapo hakuna barabara. But what they do, instead of watoe hizo nini yote wa create barabara ingine mpya, they just refill. Wakirefill kunanyesha tena, and then there's poor sanitation hapo, hakuna masewage, zote zimeblock, everything overflows.
Thank
We are stuck to the initial kind of system. Hatutaki kuimprovise like tunajenga this kind of modern way of drainage system. Tumebaki tu na kama unaona kama vile wanabomoa hapa Jogoo Road hapa karibu Donholm. They are still doing the same initial way of doing that one. Hii IDP, invert drainage system, hii blocks zinajengwa hivyo. That one, my friend, cannot help. Haiwezi saidia. Inafaa ijengwe ile kubwa, ile mtaro inachimbwa paka hadi chini, inakuwa kubwa. Even hata dog kufa itaweza bebwa na hiyo maji na ipite hapo.
you.
Lakini hizi bado wanatumia tu hizo zamani kitambo, mimi naziitaga sijui Vasco da Gama or kind of those things, I don't know. Eh?
Yeah, unfortunately, rain does not only affect us human beings. Cartoons are affected even more. Dr. Finlay, take us through this session. Umeona hizo cartoon ni black and white. They were colored, zikanyeshewa. Sasa unaona zimechora black and white. I fear for this cartoon. Ambia ikaa tu hivi alafu mnaona tu vitu za green green, brown brown na float on your living rooms.
You see it, kwanza it costs us a lot kwa watoto, sisi wenyewe.
You know, just swimming.
Saa zote malaria, cholera, those kind of things. Toka jana hadi leo hakuna stima. Sijui kama kuna ule ametoka kwao ameacha stima.
Hakuna stima.
Hata stima nimefanya nikachelewa.
From Westland to Komarock.
Kwanza niliona ilipotea kuanzia tao jana. Walikuwa wanaona na generator.
Ndio nasema Westland to Komarock. Kutoka jana.
The whole of Nairobi.
5 a.m.
From 5 a.m.
Why is it so?
Hapana, 11 a.m.
11 a.m.
Ladies fear rain more than vehicles.
Yeah.
More than death. Why is it so?
Of course ni nywele. Kama hii yangu ikinyeshewa, kama Sunday nilinyeshewa, I had to go back to the salon. Nioshe, nifanye treatment because naogopa nywele yangu isikatike. Na pia kunuka. Hizi nywele usipozifanyia usafi, nywele mvua ikinyesha na ukose kwenda salon, zitaanza kutoa harufu na sio mzuri. Najua tunajipenda na usafi na
No, kasirika unanyoa kipara kama mimi. Mvua ikitoka unasimama hapo nje.
Hata Biblia inasema tusinyoe nywele.
Okay. What can you do to ease the hustle, especially in Nairobi kukinyesha?
Ni kila mtu aparticipate pande yake. Kama ni driver, wasifanye mambo ya overlapping nini na nini na nini, wapange laini mzuri.
Na kama ni karao pia wasitoke kwa roundabout juu ni job yake. Akae tu hapo apange watu.
We should get rid of roundabouts. Have flyovers so that watu hawangojani.
In my point of view, some extent or some percentage, ladies huwa wanachangia bus fare ikihike, because if we can have some cooperation, JB, Utapata sisi guys like me, kama mimi naweza kaa JB, naweza kaa 2 hours.
That is true.
Kwa nini nimekatalia stage? Wakuja 8 8 8, nasema wewe enda tu 8 8, nangojea masaa ya 60 ama afinje.
Mvua imenyesha hiyo.
Na mvua imechrome kabisa. Sasa what I want to say is that utapata lady anakuja tu anaingia, hata hujui ni bei gani.
Na hizo ni rasha rasha.
Si hakuna watoto nyumbani
Anaingia
Rasha rasha. Anaingia anasema, I'll even pay 200.
And then
Shika.
Ako na watoto nyumbani.
Na wako ni hivi.
They are singles. They are singles.
Nyumba upike, You need to get home, you cook, you see your
Kuna singles wanaingia.
Lazima ufike home mapema.
kids. I mean,
Single, you have children.
No.
And you have your
Are you sure si nywele?
They are single ladies.
You guys, you only go to the house, unakaa chini unangoja uwekewe maji ya kuoga, then chakula unaletewa.
They are married. Kuna wale- Cheki, kuna wale unmarried. Kuna wale unmarried. They are bachelor, si ndio? And they usually do that because wale nani?
Wale Mostly watumiagi do zao.
Wale wa nini? Ulipewa.
Watumiagi do zao.
Ukikuja kwa nyumba ukose chakula.
They don't feel the pain.
Alafu unacheki That konda
Wanatumiaga do zetu. Asubuhi anakusha kusimamia ni agenda, kuna job fair.
That konda wakati ameona lady anaingia kwa gari, hawezi punguza bei.
Siku ile ana Huwezi jua
Hawezi punguza bei. Sasa bei itakuwa 280.
Mvua saa zingine si mbaya sana, especially to us gentlemen. Those are the times unaweza jishindia mrembo. Unajua ako hapo, unapea bag, unatoa umbrella, unaambia, "Yeah, it's okay." Unampeleka mpaka nyumbani. 9 months later, a baby is born called Okoth, born of the rain. Hallelujah. Yes, I was your host, JB. Remember, you can be part of the family on our social networks on Facebook, tuko kwa Matatu Sema Kitu, on Twitter, we at Matatu Kenya, or send us your comments on 8398. Charge simu yako because of the power blackouts. See you tomorrow. Take care of yourselves and one another. Jie Joini.